Tulibeba nao Otuoma, guys. Ile harufu ya mafi mpaka tukienda home. Mi acha tu niwaambie ukweli. Saa zingine nasikianga hiyo harufu mpaka napiga nduru mara moja, na sitakangi kuingia live, mtasema ninafanya content. So mimi nakufanga. Mi nakufanga tu kivyangu juu hata hiyo niingie live niseme nasikia harufu, mtasema Cindy, unasema content na si content. Siku hizi nadai tu in pain. Ineno chieth manopielo mogik. Hiyo mafi alikunia ya mwisho, si unajua tulimbeba na hiyo. So hiyo harufu saa zingine nasikianga kwa ndoto. Hiyo harufu saa zingine nikitembea na gari nasikia hiyo harufu. Harufu na winjoga. Siwezi nyamaza guys. Mi nimewaambia tu ukweli. Saa zingine nasikia vibaya na kuna mtu naweza ongea nayo.
Guys, oh my goodness, that is Sidi Babe. Hey, watu wangu, let me tell you, yani watu wako na mambo, watu wako na mambo. Guys, hii video inaenda viral and let me tell you, watu hawajafurahia hata kidogo ile maneno Sidi aliongea. And guys, mimi ningekuwa Recho, Sidi tungepatana kotini kama ningekuwa Recho. Okay? Guys, I think it's not the time mtu kama huu kukuja kujoke na mambo kama hayo, ilhali yani Recho bado hata hajazika bwanake, bado anamoni. It's very very sad guys. Saizi Otuoma amebakisha I think siku 3 azikwe, but unaona mwanamke kama huyu mwenye Recho alimuita kwake nyumbani na huruma, ha? 'Cause guys, acheni niwaambie, unaona Sidi hiyo siku anasema alikuwa amebeba Otuoma, yeye alienda live akiwa kwake, na Recho alikuwa live akiwa kwake kwa nyumba, akiwa na wageni wengine kule, akina Hana Benta walikuwa wanafanya party kule ya birthday party ya Recho Otuoma. Sidi akamlilia Recho wakiwa live. Sasa Recho akamco-host, akamlilia akamwambia, "Mbona ulifanya birthday party na huwezi nialika?" So naye Recho akamwambia, "Don't worry, keki utakula," 'cause alikuwa analia hatakula keki. Akamwambia, "Don't worry, keki utakula." So venye Sidi aliendelea kuinsist pale akijifanya analia, ndio Recho akasikia huruma akamwambia, "Si basi uchukue taxi ukuje, uchukue Uber ukuje." So na hivyo ndivyo Sidi alitoka kwake, yani alifurahia sana, tulimuona pale live akirukaruka na akatoka akaenda kwa Recho. Vyenye alienda akafika kwa Recho, ndio Otuoma, Ezekiel Otuoma akaanza kusikia vibaya. Vyenye alianza kusikia vibaya, si ni kumchukua na kumpeleka hospitali. Guys, vyenye mnajua mtu akistruggle, si kuna ile kustruggle, yani una struggle na life na death. So Otuoma akakunia, okay, wakienda hosi. So ndio unasikia hapa akisema, yani ati anakumbuka hiyo mafi, anapiga nduru. Sidi, Sidi, usisahau juzi tu umekuwa ukiuza kuma na mia. Usisahau, sisi hatujasahau. Usisahau video zako bado tuko nazo. Ukieka nini inaitwa aje, cucumber, kwa kuma. Usisahau hizo video bado tuko nazo. My friend, we got those videos. We ni mtu mchafu sana, you are so so dirty, tunakujua. Acha. Oh my God, guys, huyu mwanamke yani amefanya nisikie vibaya sana. Guys, imagine when someone is mourning. Huwa anajua kuachwa na someone that you love ni kusema nini. Haijalishi hata kama mtu alikuwa mgonjwa hata 20 years, but ile time damu huwa inaachana guys, kuna kuanga na ile yani mwili inakuanga ni kama imetingizwa hivi. Let me tell you guys, unaona kama if you are connected to someone, na najua kuna watu wenye watatestify hapa, if you are connected to someone, either it's your husband, your mom, your children, na huo mtu unampenda, hata rafiki, let me tell you, hata akikufa akiwa ng'ambo na wewe ukiwa Kenya, utasikia kuna kitu itareact kwa mwili wako. Hiyo inakuanga damu ikiachana, okay? Unajua there is something wrong, lakini hakuna mtu amekwambia, but mwili maybe unaweza sikia umeanza kuhara tu at a sudden. Yani kuna kuanga ile connection ya damu. Najua kuna watu wenye watatestify hapa. Kuna mtu mwingine atasikia atasema ni jamba.
'Cause hajawahi go through that. Hujawahi lose someone who is very very connected to you. Okay? Saizi Recho, she's in that situation. Ujue amekuwa pale na Otuoma kama his lover, okay? Amekuwa pale akimtakia care. Na najua Recho ni wale watu wenye wangeomba venye tu alifanya wish bwanake aishi miaka mingi, ndio watu waendelee kuona kuwa Mungu anaweza. Najua hiyo Recho ilikuwa wish yake, ilikuwa wish yake Otuoma apone, okay? Na akumbuke vyenye Recho amekuwa akimtakia care. I know that was Recho's wish, okay? Na alisema hiyo birthday party alimake her wish, akasema angetaka kumuona bwanake kama amepona, okay? Haku make that wish cause alikuwa amechoka na Otuoma, hakuwa amechoka, okay? Alikuwa tu anamuombea aendelee kumwangalia naye Mungu amponye. So kumpoteza guys, yani it's sad thing for her. Alafu ni ule mtu mwenyewe umekuwa ukikaa na yeye kila siku day and night, umekuwa ukimtakia care. Unajua saizi Recho hata anaweza pata depression. Ni watu wengi sana wanaachangwa na mabwana zao ama wanaachwa na watoto wao and whoever, wanapata depression, okay? So my friend, acheni niwaambie, I feel very very bad kuona Sidi akiongea hivyo, na venye huu msichana ni mchafu, ati anasema ati anasikia ati mafia, ati bado nasikia hiyo mafia Otuoma anapiga nduru. Nani hakuni? Nani hakuniangi? Hata mi nakunia, okay? We mwenyewe unaendaga kwa choo unakunia, unasikia mafi yako ikinuka, mbona hupigangi nduru? Ama yako ndio inanukanga nini? Vanilla. Ha? Ya Cindy ndio inanuka vanilla, ya wengine ndio inanuka mafi. It's very very sad. Mambo zingine guys watu wanafanya ni kama ule mwanamke pia alikuwa na mtrolecho pale anaitwa Mwakio, ati juu ya baby mama. Ha? Baby mama si wako uhai. Otuoma aligojeka kitambo, hakuna mali alikuwa anatoa pesa. Unajua hata kama wao wangekuwa wazuri wangekuja tu kwa mtandao waombe kama venye walikuwa wanasema Recho anaomba. Waseme sisi tuko na mtoto wa Otuoma, Otuoma ni mgonjwa, haizi tusaidia, tusaidieni. Okay? Lakini si kwenda kumuingiza Recho kwa mambo yenye haimhusu. Mtu kama ule anafungua live, anamtukana Recho live live. And I thank God alikoma ile kitu. 'Cause let me tell you, kama mimi ni Recho, yani ule mtu hiyo siku angelala ndani. Ningekuwa naoboreza lakini angelala ndani. Asingemwacha. Singemwacha hata kidogo. Sometimes guys, mambo zingine zenye watu huwa wanafanya, I think they don't think twice. Yani huwa hawafikiri. Unajua mtu kama ule mwanamke, na ukimuona ule mwanamke, hata nilikuwa nasema si hata heri angeenda kwanza gym, aache hiyo mshene. Hiyo time atake kwenda gym, cause yani hata ukimwangalia ako very very shapeless. Huyo mwanamke anaitwa sijui Auntie Mwakio. I'm sorry to say that, mi sipendi body shaming, but hiyo time yenye alikuwa anakuja kunini Recho kumtoanisha, angechukua hiyo time kwanza aende afanye gym. Na najua saizi hata akaona hii video atasema, oh, I'm okay and I love my body. You love it. Tunajua hauipendi. Ni ujinga tu umejaza kwa kichwa. Tunajua huipendi. Najua tu ukikuja hapo tunaambia, oh, I love my body. Why do you care about my, I don't care. For me I don't care. But ungefanya gym hiyo time yenye ulikuwa una address Recho, ungekuwa at least uende ufanye workout, ingekusaidia. Lakini sasa hii ya Recho hakuna mahali itakusaidia. Nothing. Ulitrade that day na saizi hata watu hawakutambui tena. You are nothing, you are trash. So guys, let me tell you, wale watu Mungu atawatandika kiboko kama Sidi. Sidi mimi sikukuombea vizuri. Unajua kuna wale watu huwa unaombea hata kama mtu hujai mkuta, unamwambia huo Mungu, Mungu venye nimesikia huo mbariki. But mimi niliomba Mungu nikasema amtandike tu Sidi kiboko tu kimoja, amsimuumize sana, kiboko tu kimoja. Ndio ajue how is the pain to lose a loved one. Hiyo uchungu yenye inakuanga, alafu anakuja kutroll mtu kama ule ati mimi nasikia hiyo mafi kinuka, nasikia kupiga nduru. Shame on you Sidi. Shame on you. Yani guys, ile kitu nasikia hadi saa hizi nasikia yani I was not happy about it. I was not happy. And let me tell you guys, kama mtu amekataa kitu, unajua familia ya Recho ama Recho na familia ya Otuoma, wao hawakuwa wanataka life yake ikuwe so exposed Maisha yenye wanaishi, okay? Cause wao walikuwa watu wamezoea tu wanakaa pale, Otuoma nini, hiyo mambo ingine hawakuwa wana expose. But watu wanaenda ati mama ya Otuoma anakaa ghetto, anakaa nyumba ya matope. Ako sawa, she's happy where she is. Guys, acheni niwaambie. Unajua sometimes tunaonanga watu unawahurumia ama una feel, but where they are, they are very very happy more than you are. Sijui kama unajua hivyo. Kuna mtu mwenye maybe unaona mahali niko saizi, mi I feel I'm happy, I feel I'm comfortable, okay? Kuna mtu mwenye ako na life ingine anaweza kuja aanze kunihurumia, but me where I am, I feel I'm happy, I feel I'm satisfied, I'm okay. Okay? But mtu mwingine akuje hapa aanze kuniambia sijui Lucy una nini, una nini, but me where I am, I feel I'm good. Okay? So Sidi anaenda kuona mama Otuoma anakaa ghetto, anakuja kulilia watu. Saa hizo amejenga, ako na nyumba yake. Mama Otuoma ako na nyumba yake kwa ushago amejenga. Otuoma alikuwa amejenga. Guys, hata kwa ile nyumba yenye Otuoma alikuwa amejenga kule nyumbani huko ushago, I don't think Recho ataenda kuishi kule. I don't think. Okay? Maybe ataipatia hiyo familia, maybe mtu mmoja akuwe anakaa pale. Okay? But I don't think Recho atakuwa anaenda kuishi kule. Kitu ya kwanza, Recho hana mtoto kule. Okay? Kitu ya pili, Recho hajakuwa akikaa pale. Kwa hivyo it's likely Recho hatakuwa anaishi kule. And guys, nilisikia mtu ameoffer Recho atampeleka US. Kwa hivyo so saizi Recho kama tuseme ameenda US, sidhani atafikiria tena kurudi kukaa pale nyumbani kwa kina Otuoma, yani as in ushago. Okay? Yeah, but for me nimesoma sana na Recho, okay? She has a good heart, she's caring. Na pia unaona zile nini promises zenye alipromise bwanake, until death do us apart, ametimiza. Nani kama huo mwanamke for sure? Nani kama huo mwanamke? Ule ni mwanamke mwenye anafaa apigiwe salute moja kubwa sana. She have really really tried. Okay? Yeah, so Sidi, shame on you. Just know and remember that we have your videos. Videos zako tuko nazo, okay? Na si moja ama mbili. Ebu kumbuka hizo mapaja zako. I think maybe saa hizi cause ufanyangi hiyo kazi inaweza kuwa zimekuwa vizuri. But remember those days. Yani zilikuwa black ni kama zile sufuria za nini? Za kupika na mawe tatu. Unajua zile sufuria mtu anapikanga na kuni na ile nini ya mawe tatu. Okay? Zilikuwa hivyo. Bado tuko na hizo video. So usianze kutuonyesha like Otuoma alikuwa mchafu sana na alikuwa anakufa, unajisahau. Okay? Don't forget yourself. So guys, mi nawaacha, nawapenda sana and see you in the next video. Guys, kindly subscribe, share my videos. Yeah, nawapenda.